Usiku wa kuamkia Machi 13, 2023 huko nchini Marekani umefanyika utoaji wa tuzo za Oscar za 2023. Hizi ni tuzo za filamu ambazo zimefanyika kwa mara ya 95 na tuzo hizo zimetolewa kwenye ukumbi wa Dolby Theater, na host akiwa ni Jimmy Kimmel, huyu akiwa ni mtangazaji lakini pia ni comedian pia kwa upande mwingine. Sasa kuna mengi ambayo yamejiri katika utoaji wa tuzo hizo za Oscar kupitia Rick Media. Nipo hapa kukujuza. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Sasa kupitia tuzo hizo za Oscar kuna mengi ambayo yamejiri huko, na hapa nipo kukujuza baadhi ya watu ambao wameshinda tuzo hizo za Oscar kwa mwaka 2023, lakini pia baadhi ya matukio ambayo yametokea katika utoaji wa tuzo hizo za Oscar kwa mwaka 2023. Nianze kabisa kuanzia kwenye red carpet. Yes, mastaa wengi wameweza kuhudhuria huko, lakini pia nikujuze tu kwamba kutokea nchini Nigeria, lakini pia akiwa na represent Africa kwa ujumla, Tems ni moja kati ya mastaa ambao wamehudhuria katika utoaji wa tuzo hizo za Oscar 2023, na kwenye red carpet naye alipita pale akiwa na kivazi chake fulani hivi, sijui utakireti kwa asilimia ngapi ukimtazama hapo Tems kwa upande wako. Lakini pia nikujuze tu kwamba moja kati ya tukio lingine ambalo limetokea katika red carpet ni pale ambapo mwanamuziki Lady Gaga ambaye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao wametumbuiza katika jukwaa hilo la utoaji wa tuzo za Oscar, alimsaidia mwandishi wa habari baada ya kudondoka akiwa kwenye red carpet. As you know kwamba kuna movement nyingi sana pale kwenye red carpet. So wakati Lady Gaga anapita kwenye red carpet, kuna mpiga picha fulani hivi, huyu ni mwandishi wa habari of course, alikuwa anapita naye kwenye red carpet pale katika mihangaiko ya hapa na pale kupata habari. Sasa akawa amedondoka, Lady Gaga akawa ametoka akamkimbilia pale kama kwenda kumsaidia, lakini all in all jamaa hakuumia. Ni moja kati ya tukio ambalo limevutia watu wengi sana kwa sababu ameonyesha utu pamoja kuwa star mkubwa sana, lakini ameona no, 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 acha nimsaidie huyu mwandishi wa habari. So amechukua credit zake hapo Lady Gaga kwa upande wake. Lakini pia kwenye upande mzima wa performance, Lady Gaga pia ameperform katika jukwaa hilo la Oscar. Sasa watu bana, nataka nikujuze hili hapa. Katika show yake hiyo bwana Lady Gaga ametoa kabisa makeup. Do you understand me? Yani ametoa kabisa makeup. Yani swala la makeup yeye hakulizingatia. Japokuwa alivyokuwa anapita kwenye red carpet pale alikuwa amevaa gauni lake fulani hivi. Sasa sijui watu wa mitindo mtaliitaje hili, ni gauni au ni nini? Mna majina yenu wenyewe, mimi sijui masuala ya fashion huko bana. Sasa alikuwa amevaa vizuri sana kwenye upande mzima wa red carpet. Ulivyofika muda wa jukwani bwana Lady Gaga akawa amevaa vazi fulani hivi ambalo watu wengi wanasema kwamba Lady Gaga kwa nini ameamua kufanya hivyo? Amevaa vazi fulani la kawaida, ni t-shirt na jeans kamaliza. Lakini pia swala zima la makeup yeye hajalizingatia kabisa. Yaani swala la makeup kwake sio big deal kabisa, na hakufanya makeup kabisa. Na ukiangalia kwenye lips zake Lady Gaga, watu wamemkosoa kwa sababu anasema jamani, umeshindwa kupaka hata Vaseline kwenye lips zako, lips zimepasuka hivyo Lady Gaga. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko bana, utakutana na hizo comment, watu wengi sana wakiwa wanamshambulia Lady Gaga kwa kile ambacho amekifanya katika jukwaa lake hilo. Pengine labda alifanya hivyo kwa madhumuni haya ambayo yanafanyika kwa sasa hivi kwamba anataka trend, ukizingatia kwamba ili make trend kuna vitu vingi vya kufanya. So yeye akawa ametupia t-shirt na jeans, nywele zake kazilaza tu, lakini pia hana makeup, hana chochote. So comment za watu pengine ndio kitu ambacho Lady Gaga alikuwa anakisubiria zaidi au alikuwa anakihitaji zaidi. Sasa tukio lingine pia, huyu host ambaye anafahamika kwa jina la Jimmy Kimmel, mtangazaji huyu, alivyoanza kuhosti show yake bana, aligusia swala zima lililotokea mwaka jana, mwaka 2022. Mwaka 2022 bana, Will Smith alimpiga kibao mchekeshaji huyu anayefahamika kwa jina la Chris Rock. Hii ni baada ya kumletea masihara kuhusiana na masuala mazima ya mke wake kuchiti na vitu kama hivyo. So pamoja na kushinda kwenye tuzo hizo, Will Smith aliamua kumshushia kibao, bonge moja la kibao pale jukwani. Sasa mtangazaji huyu Jimmy Kimmel yeye alivyoanza kabisa kutangaza pale jukwani akasema, jamani, najua katika tuzo hizi bana kuna hawa Irish, hawa ni walikuwa ni wako watano ambao wanahusiana na masuala ya filamu za upiganaji, wanapiga sana mkono hawa jamaa. Akasema kwamba nafahamu kabisa humu ndani kuna waigizaji watano wa masuala ya ngumi wa Irish hawa, lakini naamini kabisa swala zima la kupigana litakuwa halipo, umeelewa?
Lakini pia kuishia hapo, akaendelea kusema kwamba we want you to have fun, feel safe and most importantly we want me feel safe. Yani kwamba nahitaji nyinyi muenjoy, mfurahi, lakini pia muwe salama, lakini zaidi kwa zaidi na mimi pia nataka usalama, sio swala la usalama wenu tu. Lakini pia akaendelea kusema kwamba we have strict policies in place. If anyone in this theater commits an act of violence at any point during this show, you will be awarded the Oscar for Best Actor and permanent and permitted to give 19 minutes long speech. Umeelewa bana? Yaani kwamba humu ndani tuna sheria zetu ambazo tumeziweka kwa mtu yeyote ambaye ana mpango wa kufanya vurugu. Umeelewa? Lakini pia akaendelea kusema kwamba utapewa adhabu ya kuongea hapa kwa dakika 15, 19, kutoa speech ya dakika 19. Lakini pia akaongezea kwamba utapewa tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, kwa sababu anajua vitendo kama hivi vinafanywa na waigizaji wa kiume. So ndio hivyo bana. Jimmy Kimmel akawa amegusia utani huo, kitu ambacho kimeentertain watu wengi sana, wamefurahi kwa sababu ikaongea katika njia ya masiara. Lakini pia ukiangalia vizuri hapa anatoa tahadhari kwamba kama una lengo lolote la kufanya vurugu basi ondoa hizo fikra.
We want you to have fun. We want you to feel safe. And most importantly, we want me to feel safe. So we have strict policies in place. If anyone in this theater commits an act of violence at any point during the show, you will be awarded the Oscar for Best Actor and permitted to give a 19-minute long speech. No, but seriously, the Academy has a crisis team in place. If anything unpredictable or violent happens during the ceremony,
Lakini pia kuishia hapo, nataka nigusie pia tukio la Rihanna. Rihanna bwana ameperform wimbo wake wa Lift Me Up ambao ni wimbo unaopatikana kwenye movie ya Black Panther, na katika movie hiyo Rihanna alikuwa ameimba wimbo wa Lift Me Up ambao ni wimbo ambao uliandikwa na moja kati ya wasanii kutoka Afrika. Katika watu ambao wamechangia kujazia nyama kwenye wimbo huo alikuwa ni Tems pia. Kama nilivyokuambia, Tems pia alikuwa katika tuzo hizi. So Rihanna ameimba wimbo wake huo na watu wamependa sana performance yake, ikiwa ni mara ya pili sasa anaingia jukwaani, ikiwa baada ya kutoka kwenye tuzo kwenye show ya halftime ambayo ilifanyika huko nchini Marekani pia. So this time around Rihanna ameperform ngoma yake ya Lift Me Up akiwa na ujauzito wake, lakini pia watu walichokipenda zaidi ni kwamba kwenye hii show ameimba live 100%, tofauti na show ya nyuma ambayo alikuwa ameifanya. Watu wengi walikuwa wamedisi kwamba hajafanya live, amerudi ameimba na playback na vitu kama hivyo, alikuwa amebebwa na playback sana. Sasa hivi bwana Rihanna akasema no, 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 acha nifanye kitu ambacho watu wanataka wakisikie kutoka kwangu, pamoja na hali ya ujauzito ambayo yuko nayo. Lakini Rihanna ameshusha bonge moja la performance katika tuzo hizo za Oscar kwa 2023. Nataka nikujuze baadhi ya watu ambao wameshinda katika tuzo hizi. Ni vile vipengele vikubwa vikubwa tu bwana, hivyo vingine mtuache kidogo, vipengele vikubwa, kwa sababu vipengele viko vingi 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 sana katika tuzo za Oscar 2023. Kikubwa zaidi, kama unataka kufahamu zaidi, unaweza kutembelea tovuti mbalimbali, wameorodhesha baadhi ya watu ambao zile nasema ni washindi wote wa tuzo za Oscar kwa mwaka 2023. Nataka nikusomee baadhi ya washindi hapa, nikianza na kipengele cha Best Production Design. Imeshinda hii kupitia filamu ya All Quiet on the Western Front. Yes, ambaye ni Christian M. Goldenberg ndo ameshinda kipengele hiki. Lakini pia Best Film Editing imeshinda Everything Everywhere All at Once ya kwake Paul Rogers. Kipengele cha Best Costume ameshinda Black Panther, hii filamu ya Black Panther, na kupitia aka inaitwa Wakanda Forever. Huyu bidada anaitwa Ruth Carter ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kike wa mweusi kushinda tuzo hizi mfululizo mara mbili. So hiyo ni rekodi mpya ambayo ameweka mwanamama huyu. Lakini pia kipengele cha Best Cinematography imeshinda All Quiet on the Western Front ya kwake James kupitia huyu anafahamika kwa jina la James Friend ndiye ambaye ameshinda tuzo hiyo kupitia filamu hiyo. Lakini kipengele cha Best Animated Short Film imechukua The Boy, The Mole, The Fox and the Horse. Yes, movie inaitwa hivyo. Kipengele cha Best Documentary imeshinda The Elephant Whisper, yes, ya kwake Garnett Monga. Lakini pia kipengele cha Best Supporting Actor ameshinda Ke Huy Quan. Jamani, majina mengine haya, kupitia filamu ya Everything Everywhere All at Once. Kipengele cha Best Director ameshinda Daniel Kwan kupitia filamu yake ya Everything Everywhere All at Once. Kipengele cha Live Action Short Film ameshinda An Irish Goodbye. Imeshinda hii filamu ya An Irish Goodbye. Lakini kipengele cha Best Supporting Actress ameshinda Jamie Lee Curtis kupitia filamu ya Everything Everywhere All at Once. Imeshinda tuzo nyingi sana. Best Original Song, Rihanna bana kapigwa chini pia hapa. Wanasema jamani, hadi Rihanna kapigwa chini pamoja na kutumbuiza. Yes, na aliyeshinda kwenye hichi kipengele ni Naatu Naatu kupitia filamu ya MM Kiran, yes, movie inaitwa hivyo. Na katika kipengele hiki alikuwepo Lady Gaga kupitia ngoma yake ya Hold My Hand. Yes, lakini pia Rihanna alikuwepo humu ndani kupitia ngoma yake ya Lift Me Up. Kipengele cha Best Actress ameshinda Michelle Yeoh. Yes, kupitia filamu ya Everything Everywhere All at Once. Kipengele cha Best Actor ameshinda Brendan Fraser kupitia filamu ya The Whale, si ndio? Yes, ndio hivyo bwana, hizo ni baadhi tu ya vipengele ambavyo watu wameshinda katika tuzo za Oscar kwa mwaka 2023. You can drop your comment hapa chini kwa kile ambacho umekipenda kuhusiana na tuzo za Oscar kwa mwaka 2023. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.